Najua kuna wengi wameomba sana kwa ajili ya siku hii na kuna wengi wamekuwa wakijitayarisha kwa njia tofauti kwa ajili ya siku hii. The day has finally come na ninamshukuru Mungu kwa hiyo. Nitaanzia kupeana information kwa dakika chache. Ninajua ya kwamba wengi wamerealize ya kwamba mtumishi mwenzangu B hayuko around. Kwa wale ambao waliangalia posta waliona ya kwamba mtumishi B alikuwa ameandika, alikuwa amewekwa hapo, alikuwa ameodhoreshwa katika ile list ya watumishi, angechukua upande wa ama kipindi cha prophecy, lakini hataweza kuwa pamoja nasi kwa sababu yeye hajisikii vizuri. Alipenda sana aweze kuwa pamoja nasi, lakini haijawezekana, kwa maana maadui wa ukweli huu, maadui wa ujumbe huu wameweza kufanya mambo ambayo wengi hawataamini. Kuna wiki moja, it's about 3 weeks now, mtumishi B aliweza kualikwa kwa mkutano fulani ambayo ilikuwa inaongozwa na viongozi kutoka conference. Na baada ya hiyo mkutano aliweza kupewa chakula, na ever since ale hiyo chakula hajakuwa akijisikia vizuri. Na alipoenda hospitalini, alienda hospitali yenye mashine mzuri, na damu yake ilipopimwa ikapatikana ya kwamba kulikuwa na sumu kali kwenye damu yake. So bado anajiuguza kwa sababu aina ya sumu ambayo ilipatikana kwa damu yake ni sumu ambayo huwa inaua mtu polepole. Yaani unaweza kuwekewa leo lakini ikuangushe baada ya wiki 2 ama wiki moja. Na ni ngumu sana itolewe kwa system ya mtu. So mtumishi amekuwa akistruggle kutumia natural remedies na pia kutumia zile conventional za hospitali ambazo zina dissociate aina yoyote ya sumu, na ameomba maombi kwake. Na ningependa pia niweze kupeana maelezo kidogo about what took place. About 2 months ago, mtumishi aliweza kuitwa na wazee wa sehemu fulani kule kwetu Nandi County inaitwa Sigot. So alipoitwa hapo akafanya study. Baada ya kufanya study, mmoja ya wale ambao walikuwa wanasikia hiyo study alikuwa ni mke wa pastor. Akasimama na akasema ya kwamba sijawahi sikia ujumbe mtamu kama huu. Akasema ya kwamba this is the truth, na akatoa ushuhuda openly ya kwamba mimi nimeshika ukweli huu. So baada ya hapo mkutano huo ukasitishwa, Na pasta akapigiwa simu, mume wa huyo mama. So pasta akakasirika sana, na alipokuja nyumbani alianza kumistreat mke wake, akachukua simu akaharibu akili za watoto against their mother. Na baada ya hapo akahakikisha kwamba huyo mama hapati connection na sisi, sababu ilikuwa ngumu sana kupata connection na huyo mama, lakini Mungu kwa njia zake aliweza kutupa uwezo wa kumtumia leseni hizi Sabbath school lessons. Yeah, that is all we could do at that time. So ilifika point sisi kama kanisa ya Nandi we were worried because huyo mama alikuwa anakaa peke yake on Sabbaths nyumbani, anaomba, anaimba, anasoma Biblia peke yake, sababu pia alikuwa ameamua hawezi enda GC ama SDA. So ilifika point niliomba kanisa tuweze tuiweke kesi yake mbele ya Mwenyezi Mungu. So we had a week of prayer ya several persons, na huyo mama alikuwa part of the people tulikuwa tumewaweka kwenye maombi. So we prayed for the issue kabisa, and I'm happy because washiriki wetu pale Nandi in our past week of prayer they were very cooperative. Tulikuwa na centers karibu 4 za maombi, na at specific times sote tulikuwa tunaomba kimoja on specific prayer requests. And it was interesting because by Wednesday nearly prayer requests zote ambazo tulikuwa tumeweka mbele ya Mwenyezi Mungu alikuwa ashajibu. I remember on Thursday wakati tulikuwa tunakuja kufanya maombi. No, it wasn't on Thursday. When was it? I think it was on Wednesday. Baada ya maombi ya Wednesday, mtumishi B alipofika kwake akapata simu, na aliposikia sauti akasikia ni mke wa pasta. So mke wa pasta akamwambia, ongea na huyu mtu. Mke wa pasta alikuwa na baba yake. So baba yake alikuwa amekuja na alikuwa amesumbuka because alikuwa amesikia kuhusu dhulma ambazo mtoto wake alikuwa anapitia. Na alipojaribu kuuliza akapata ya kwamba mtoto wake alikuwa anadhulumiwa just because of faith ama imani ya mpya ambayo alikuwa amepokea. So the father-in-law ama huyo baba akaita mkutano, akainvite mtumishi B, akainvite pastor na akainvite huyu msichana ili wakuje waongelee hiyo maneno. Ilikuwa imepangwa ya kwamba waongelee kuhusu liberty of conscience, sababu huyo mzee alisema ya kwamba my daughter has a right kuabudu kila ambacho anataka kuabudu, hata kama ni kuku. She has a right to worship whatsoever atafeel anataka kufanya nini. Yeah. So wakati pastor alisikia ya kwamba amekuwa summoned, akaenda pale conference akaomba backup. So on Friday hiyo wiki watu kutoka conference wengi sana wakakuja, wachungaji wengi wakakuja na elders wengi wakakuja. Ilikuwa backup karibu ya watu 70. Mama amesema amen, lakini ngoja nimalize. It was a backup of about 70 people na agenda ikabadilishwa. They came and took over the program.
Initially program ilikuwa ya watu kama wanne kuongelea liberty of conscience. But when the conference guys wakakuja, wakasympathize na pastor kwa kila ambacho alikuwa amefanya. And what they did ilikuwa ni kulecture mtumishi, kumsomea ama kumpigia kelele kwa matamshi ambayo si ya Kikristo. Kwa sababu kuna mchungaji mmoja kutoka conference ambaye anaendesha gari kubwa sana. So aliposimama akasema ya kwamba tumepoteza muda wetu mwingi sana kwa hao watu. Na akasema ya kwamba hatutazidi kupoteza muda wetu tukideal na watu ambao ni useless. Katika lugha ya Kikalenjin ama ya Kinandi specifically, alisema ya kwamba makibeti wakati eng pusakariek. Neno pusakariek kwa Kinandi, sijui kwa ndugu zetu Kipsigis, ni kitu yani ni rubbish. Yani watu ambao hawana maana, useless people. So akasema ya kwamba we are going to deal with this thing and deal with it effectively. Na the 70 people ya wale watu wa backup wakafurahi kabisa. Wakafurahi ya kwamba sisi tumeitwa useless, imani yetu imeitwa takataka, na sisi sote tumeitwa takataka. Mchungaji mmoja akasimama akasema, nashukuru sana hii district ya Kapkeringon kwa sababu mmekuwa very loyal to the conference, na hata mmekuwa tayari kupiga mtu yeyote ambaye ataleta hii ujumbe ya shetani na wala hata ambao wataamini. So watu walipongezwa kwa kutumia Christian means kuzima hii ujumbe. Na watu wengi wakaongea, wakatoa kauli zao against this particular message. Na walishangilia kabisa. And in that particular meeting mtumishi alikuwa silent, na elder fulani alipo suggest ya kwamba mtumishi apewe muda wa kuongea, viongozi wanne kutoka conference wakasimama at once. Wakasema hapana, huyu mtu hafai kupewa nafasi ya kusimama wapi? Hapa. Pastor mwingine akasema ya kwamba huyu ni mtu mbaya sana, maneno yake itatuchafua. So mtumishi B hakupewa chance, lakini mke wa pastor akapewa chance. Mke wa pastor akasimama akasema ya kwamba sitakubali kudhulumiwa ama kulazimisha nifanye kitu ambayo siikubali. Akasema I will not sacrifice the liberty of my conscience. Akasema siwezi. So matamshi ya mke wa pasta yalikuwa matamshi ambazo alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Because hata kwa hiyo backup ya watu 70 which was intimidating in nature, aliweza kushikilia imani na akakuwa firm kwa kila ambacho alikuwa anaamini. After that particular meeting, ndio sasa mtumishi akawa invited for a meal, akakaribishwa kwa chakula. Na alipokaribishwa kwa chakula, alinotice the first thing, yule mama ambaye alikuwa akiserve hakuwa na amani. Hata maombi ambayo aliomba ni ile ya kuharakisha kama ameondoka. The second thing alinotice, chakula hicho kilikuwa na chumvi kingi.
Najua chumvi kingi ikiwekwa kwa chakula iliyo na sumu, hutafeel chochote, utafeel chumvi. Number 3, alinotice ya kwamba yule mama aliserve, alikuwa very keen kuhakikisha ya kwamba chakula fulani ilikuwa inaliwa na mtumishi B. Anaenda nje ya sehemu ya kukula, akirudi ndani several times. Lakini luckily mtumishi alisema alistruggle against hiyo chumvi, akakula some very few spoons, akainua mikono. Yeye huwa hana tabia ya kuacha tabia, lakini hiyo siku alifanya nini? Aliacha chakula. Kufika nyumbani, mke wake alikuwa ametayarisha supper, lakini appetite haikuwa kabisa. Alikuwa anahisi something is wrong, something is wrong with my stomach. Lakini yeye akasuspect maybe ni homa. Kuna homa ilikuwa imetupiga kule nyumbani. So akaona maybe hiyo homa imeenda kwa tumbo. So akalala hadi saa 9 sharp akaamka. Usingizi kabisa ilipotea. Na sauti ikamwambia tumia activated charcoal. Mwalimu atatufunza mengi kuhusu activated charcoal. Activated charcoal ni makaa ambayo imeshagwa na kutiwa nguvu kwa njia ya kupashwa moto. Chepwe, ameje lagok chesistosi. Haya. So akachukua activated charcoal, akakoroga na maji, akakunywa vikombe 2. Ye mwenyewe hakuelewa mbona alikuwa anakunywa vikombe 2 saa 9 usiku. Because ye mwenyewe kutumia activated charcoal ilikuwa vigumu sana. Very rare. But on that day akatumia vikombe ngapi? 2. Na akalala. Asubuhi pia kuamka, tumbo haiko ready kwa chakula. Akakunywa activated charcoal kikombe ingine na akakuja kanisani. And on that particular day alikuwa sawa kabisa kanisani. Tulikuwa pamoja na yeye. Lunch ilipofika tukakula vizuri kabisa. In fact yeye aliongeza. Hadi mimi ndio nilikuwa na complain, nawaambia mchunge msikule sana ili mlale. So aliporudi nyumbani akatulia. From Sunday akawa ako hapo katikati, mwili si mzuri sana na si mbaya. Yaani ana feel kutoka umbali something is not right. Baada ya muda kidogo akafeel mwili umeanza kuisha nguvu. Immunity imeanza kwenda chini, sababu alikuwa na homa na hii homa ilikuwa inaendelea kupanda nguvu despite of concoctions alikuwa anatumia. Ilipofika Friday, that is one meal, one week after kuchukua ile chakula, mwili kabisa ukaisha nguvu. I remember that Friday alipiga simu akasema sitaweza kukuja kanisa kesho. Ile program mlikuwa mmenipea mumpe mtu mwingine. So sisi tukadhani hiyo ni homa ya kawaida, all will be well. Jumamosi akaworship pamoja na familia yake, but akasema ya kwamba alihubiri tu kwa sermon, nguvu ikaisha, akaenda kulala. Saturday ilipofika, tumbo sasa ikaanza kuharisha in a very unusual way, na nguvu kabisa inaisha mwilini. Monday akasema acha niende hospitalini nipime what is wrong with my system. Kuna kipimo ingine huwa inaitwa full hemogram ya kupima kila kitu. Akasema acha niende nipime hiyo.
Of course mtumishi ako na background ya mambo ya hospitali because ile kozi ambayo alikuwa amesomea kitambo, it was medicine and surgery. So he has basic nini ya mambo ya udaktari. So alipokuwa akienda hospitalini for the first time akanotice mwili wake hauko unastahimili hiyo kurushwa rushwa juu na pikipiki. Angeweza kuendesha yake, na pia bones na muscles zilikuwa zimekuwa weak hadi ikifinywa kidogo hata na pikipiki very painful. So akafika hospitalini na that time veins yake ilikuwa ina move, yaani angefanyia mkono hivi angeona veins ina move, akajua hii si homa, but then hakuwa anajua what is happening. Hospitali ambayo alikuwa ameenda, kabla ufanyiwe chochote unapimwa pressure, height, weight na kila kitu. So ile ya mashine ya pressure ilipoingia mkononi haikuweza kudetect chochote, haikuwa inapimika, na alikuwa ameanza kushake, mwili wake ulikuwa umeanza kushake. Sasa ule nesi alipomwangalia vizuri akaona huyu mtu ako na condition ama in a state of rigor mortis. Rigor mortis ni state fulani ambayo kabla mtu afe, stage ya mwisho kabla mtu afe, mwili inaanza kujivuta hivi, yaani ina struggle against kifo. Nesi akaona huyu mtu ako madakika zake za mwisho. Kakimbia hapo akaenda kutafuta daktari. Kaambia daktari kuja iangalie hii kesi, this one is a special case. Daktari akamwangalia hivi akanotice huyu kweli ako kwenye safari akienda, lakini akasema ni vizuri tupime tujue what is happening. Damu ikachukuliwa na hiyo shindano tu ilipoingia kwa vein ikajaa hiyo tube yenye damu inawekwa mara moja, yaani mwili tu ilipush damu mara moja because moyo ilikuwa imeanza inapiga moja inanyamaza, inapiga moja inanyamaza. So damu ikawekwa kwenye mashine na ikapimwa. So hiyo damu ilipokuwa ikipimwa, hiyo mashine ilichukua time sana kabla itoe results. Kidogo kidogo sasa ikamaliza kupima, ikatoa results, ikasema shida hapa ni food poisoning. Hiyo damu ikachukuliwa tena ikawekwa kwa mashine ingine kuonyesha ni aina gani ya sumu ilikuwa imewekwa kwenye damu. So hiyo mashine ambayo iliwekwa pia ilikuwa inaonyesha mambo ya radioactivity. Najua siku hizi kuna mashine ambazo zinaweza kujua hii sumu iliingia lini mwilini, percent ngapi imeingia kwa damu na imekuwa siku ngapi kwa mwili. So kwanza ikapima ikapata ya kwamba hii ni ya synthetic poison ambayo huwa iko na half life ndefu sana kwa binadamu, na mara nyingi huwa inatumiwa na wale watu ambao wako na the motive ya kumaliza mtu. For example, ukiona kwenye nyanja za siasa unasikia mtu alianguka na maybe sumu ambayo alipewa was about one month ago. So sumu ambayo ilikuwa kwa damu ya mtumishi ni sumu ambayo inakaa kwa damu for long. In fact, ilipopimwa ilipatikana ilikuwa imekaa for more than one week.
Na percentage kidogo ilikuwa imeingia kwa system. Na daktari mwenyewe alishangaa sana, sababu mtumishi alikuwa amekaa around for more than one week. So daktari akamuuliza, umetumia nini? Akamwambia hii hospitali yetu imepokea wagonjwa karibu wanne wa sumu aina hii, and none of them has survived. Akamuuliza, wewe ni vipi bado unaishi? Mtumishi akamwambia, yule ambaye amenisaidia, yule ambaye ameshikilia kifo isinipate ni Yesu. Na akamwambia, naomba tupige magoti tuombe. Daktari akahesitate sana kupiga magoti, lakini akakubali. Wakapiga magoti wakaomba. Alafu baada ya hapo mtumishi sasa akamwelezea daktari ya kwamba wale ambao walikufa hawakuwa na Yesu, lakini yeye ako na nani? Ako na Yesu. So baada ya hapo akaandikiwa dawa ambayo inapatikana Mediheal, lakini hiyo dawa mtu wa kawaida hawezi pata. In fact, uncle ya mtumishi ndiye alienda kutafuta hiyo dawa, lakini ilibidi aende hadi kwa DCI aandikiwe barua fulani, alafu urudi kwa hospitali uchukue tena barua ya daktari ndio hiyo dawa itoke. Dawa ya 22,000 na ni tatu, unameza zote safari moja kama umekula vizuri. Na hiyo dawa inakupa side effects kali sana. Times kichwa inauma, inaweza pasuka, misuli inauma, lakini hiyo dawa inaenda ku disintegrate hiyo sumu. So wiki jana mtumishi alitumia hiyo dawa, and on Thursday last week nilikuwa nimemvisit, alikuwa ana struggle na side effects ya hiyo dawa. Na Friday pia last week tuliongea na yeye, akaniambia still ako na issue ya running stomach. Alikuwa anastahili kwenda check up on Friday, lakini tumbo ikaendesha, akaambiwa huwezi enda check up wakati tumbo haijakuwa stable. So that one is a sign enough ya kwamba bado mwili una struggle against sumu ambayo iko wapi? Yeah. And that kind of poison huwa haipatikani kwa watu wa kawaida, ni watu wa level ya juu, wale hired mercenaries wa juu. Hata even DCI wakati wanaondoa mwanasiasa fulani, they use those kinds of poisons. Na Jesuits. Ukisoma Great Controversy inasema ya kwamba watu ambao hupenda kutumia sumu sana ni nani? Jesuits. So leo asubuhi nimepokea ujumbe wa mtumishi, sababu jana nilijaribu kumpigia the whole day hakupokea simu yangu. Leo nimempigia. Leo ameniandikia message akaniambia yesterday was a terrible day for him. Tumbo ilikuwa ikiendesha sana. Tumbo ilikuwa ikiendesha sana. So ameomba tuweze kumwombea. Mimi kabisa hata nikiwa hapa mimi sina amani moyoni. Mimi sina amani moyoni. I remember most of the days last week sikuwa nalala vizuri. I remember Wednesday, the whole day I was restless. Usiku sikulala vizuri. Nikaamka asubuhi nikasema acha niende kwa mtumishi tuende tukae na yeye.
At least nikiona tu ako vizuri, mimi nitapata amani moyoni. In fact, nilienda nikamwambia, ndio unagonjeka, lakini some of us pia tunagonjeka hapa. Because mimi ninajua ya kwamba jaribio ambalo lilijaribiwa kwake, the attempt upon his life, ilikuwa jaribu la kumaliza. Na nimekuwa nikimuomba Yesu sana atume malaika wake waweze kushikilia uhai wa mtumishi. Yeah. Yaani, when I was with him last Thursday, nilifurahi because ever since hata hiyo sumu aichukue, Yesu amejidhihirisha. Unajua kuamka saa 9 na kukunywa activated charcoal, hiyo ni mkono wa Bwana. Kukula a few spoons of that poisoned food, hiyo ni mkono wa Bwana. And it is very interesting because wale ambao wamemshughulikia sana ni watu ambao hawaendi kanisani. There is an uncle of his amemshughulikia kabisa. Siku ya check-up anakuja several kilometers from his place, anakuja kumchukua kwa gari because mtumishi saa hizi hawezi tumia pikipiki, misuli haiwezi kusustain. So tumwombee sana mtumishi because mimi ninamjua na ninajua part ambayo ana play kwa kazi ya Mungu. Mimi nakumbuka ile siku ambayo alitujoin kwenye imani. Na mimi nimeongea severally nikisema ya kwamba huyu mtumishi aliletwa na Mwenyezi Mungu kufanya kazi specially. Na ever since ajiunge pamoja nasi, amefanya kazi kubwa sana ya kupeleka ujumbe. And because of his zeal, sababu ya hiyo nguvu ambayo ameweka kwenye kazi, nguvu za kishetani zote zimemuinukia, hasira za shetani zote zimemuinukia. Katika movement hii yetu hakuna mtu amepigwa vita kama huyo mtu. Amepigwa vita kali sana. In fact, I remember when I entered this compound, nilipata ya kwamba he was living inside a house ambayo iko katikati ya miti za avocado. Nyumba ambayo nilinotice it was recently built, na ni nyumba ambayo of course ilikuwa imejengwa na matope. Na mbele yake nikaona nyumba ingine ya mawe. Na mtumishi akismile akaniambia kwamba kitambo ile ilikuwa nyumba yangu, nilijenga ile nyumba. Lakini wakati nilipopokea hii ujumbe nikafukuzwa, nikakuja hapa. Alifukuzwa at a time when hakuwa na pesa kabisa. So he had to erect some very simple building ili aweze kuishi na familia yake. Baba yake alipofariki alikuwa ameachia every male child 2 acres. But when he received this gospel, familia yake ilisema ya kwamba huyu mtu hafai. 1.5 acres ikachukuliwa. In fact, ilichukuliwa wiki ya makambi. Because alitoka makambi kufika kwake, shamba imekuwa fenced, Na akaonyeshwa garden yake. Alikuwa na garden ya half an acre, akaambiwa hapo ndo utakuwa ukiishi. So mtumishi akawaambia, it is well and good. Kama ni hapa mumeniambia nitaishi, sitafanya kelele na mtu. Everyone knows ya kwamba baba yetu alituachia, lakini kama mmeamua kuchukua ni sawa. When mtumishi alikuja kunielezea how he reacted, nikamwambia you have won the game. Nikamwambia ndio, shamba yako imeenda, haki yako imeenda, lakini umewaonyesha ya kwamba imani ambayo umepokea ni imani iliyo na nguvu, ni imani iliyo ya kweli. Do you know, for a normal person asiye na Yesu kuchukuliwa shamba, wengi huwa wanaleta vita, wengi huwa wanaleta rabsha kabisa. And what ilinishangaza zaidi, mtumishi aliendelea kupenda familia yake because the person alichukua hiyo shamba ni mama yake mzazi. Aliendelea kumpenda mama yake, aliendelea kumtunza mama yake. In fact, I remember someday mtumishi alipata pesa kidogo, akaenda kununua several things. Alianzia nani? Mama yake. Hata nikiwa hapo mama yake alikuja kutusalimia. Nikamwambia mtumishi, that is a good thing. Najua Yesu akiwa duniani alitaja ya kwamba wala ambao wametutendea mabaya hatustahili kuwaonyesha ya kwamba tunawachukia. Hatustahili kuwaonyesha ya kwamba wametutendea mambo ambayo si ya haki, lakini wanastahili kujua sisi tunaamini ya kwamba we are strangers and pilgrims in this present world. Unajua, ikiwa mtumishi kwa kweli alikuwa ameshika imani potovu, ikiwa alikuwa ameshika imani hata ya mashetani, mbona umchukulie shamba? Mbona ufanye nini? Mchukulie shamba. Lakini for him alidhihirisha imani yake kwa matendo. In fact, the whole village inampenda sana because ni mtu ambaye anasaidia, hana shida na mtu. And several other injustices ambazo siwezi zitaja zote hapa, lakini niliona ya kwamba ni vizuri niwaeleze. Najua some of us huwa wanapitia shida ndogo, wanaangalia ikiwa nini kubwa kubwa, but there are people ambao they've passed through a lot and they are still holding on to the faith. Ningeomba tuchukue dakika 5, kila mtu atakuwa akiomba peke yake na nitamalizia. Tuombe kwa ajili ya mtumishi, tuombe kwa ajili ya afya yake, ili Mungu amtendee mema na ili Mungu aweze kumponya. So tutaomba hivyo. Yeah, so everyone will be praying na nitamalizia.
Baba, tunakushukuru kwa wema na kwa fadhili zako. Tunakushukuru pia kwa maana umetuwezesha kuanza vipindi vya leo, na tunakushukuru kwa uhai wa mtumishi wako B. Tunakuomba na tunaita sauti yako sote kama kanisa lako, tukikuomba umtembelee mtumishi na uweze kumjalia neema yako na uweze pia kumgusa na mkono wako wa utabibu. Umeahidi ya kwamba tukikuomba chochote kupitia jina la Yesu, kwa kweli utatujibu. Tunaomba kwa ajili ya familia ya mtumishi wako, uweze pia kuwajalia na afya njema, uweze kuwapa ulinzi spesheli, na uweze pia kuwapa Roho wako Mtakatifu, na juu ya yote uweze kuwapa amani mioyoni mwao. Wamekuwa wakipigwa vita sana na shetani, na Baba tunakuomba uweze kuwatembelea na uweze kuwapa ulinzi ambayo inawafaa watakatifu wote wawe nayo. Ninaomba pia uendelee kusimama pamoja naye hasa muda huu anapokuwa mgonjwa. Tumbo ambayo inaendesha tunakuomba uweze kumponya. Mwili ambao unauma tunaomba uweze pia kuiponya. Akili ambayo inauma tunaomba pia uweze kumponya. Na mwili wote tunakuomba uweze kumponya pia, na uweze kuwatuma malaika wako kwa mission speciali ya kumlinda na kumtunza na kuhakikisha kwamba afya yake iko vizuri. Kwa maadui wa imani hii, kwa maadui wa mwana wako Yesu Kristo, tunakuomba uweze kuwasamehe na uweze pia kuwapa nafasi kama vile ulivyompa Saulo, wapate kuokoka na wakufanyie kazi kama vile Sauli pia. Baba, ninaomba haya machache kupitia jina la Yesu Kristo ambaye ndiye mkombozi wetu. So natumai tumeelewa na tutaendelea kumwombea mtumishi. Ninatumai ya kwamba hatutachoka kumwombea mtumishi hadi ile siku tutasikia ya kwamba afya yake imerejea. Na kwa ujumla, ninaomba maombi kwa ajili ya watumishi wote, kwa sababu pale Februari pia mtumishi wetu Francis aliweza kupata ajali na baada anauguza majeraha ya unini ajali. So nilikuwa naeleza washiriki wenzetu hapa jana pale jikoni ya kwamba vita ambayo sisi watumishi tunapitia si vita ya kawaida. Vita ambayo shetani anatupiga nayo si vita hata ya mshiriki wa kawaida. Yaani shetani yeye lengo lake ni kutumaliza. Anataka kanisa iachwe bila mchungaji. Nakumbuka nilielezea masaibu ambayo yalinipata pale Tanzania. Sababu hata hii mambo ya sumu, wachawi pale walijaribu pia kunimaliza kwa njia ya sumu, walijaribu kunimaliza kwa njia ya uchawi, lakini yote ilishindikana. Yesu alinisimamia na nikarudi nikiwa salama. So mimi naomba Maombi kwa ajili ya watumishi wote. Mungu aendelee kutulinda. Mnapoomba, omba Mungu aweze kututunza sisi kama watumishi kiroho na aendelee kutulinda. Those are the only prayers we need. Na mimi naomba ya kwamba ikiwa Mungu ataruhusu shetani atufanyie chochote, kwa sababu yeye ndiye muamuzi wa mambo yote. Ikiwa Mungu ataruhusu, basi ifanyike kwa utukufu wa jina lake. Yeah. If he allows, let it be to the glory of his name. Sisi hatuwezi kataa maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Atakachoamua sisi tunakubali. So hayo ndio nilikuwa nayo kwa ajili ya leo. Na pia ningependa kuwaomba washiriki wote waweze kuelewa ya kwamba safari ambayo tumeanza si safari ya kawaida. Safari ambayo tumeanza ni safari ambayo tumetangaza vita kali sana dhidi ya shetani na mawakala wake. Personally, mimi nikianza safari hii sikudhani ya kwamba ningepata vita ya aina hii. Najua I was telling Mrs. Ndei na dada Kate jana ya kwamba leo nikisimama hapa, nasimama kwa sababu Yesu aliniokoa. The life which I am now living is a life ambayo Yesu mwenyewe aliniokoa. Hasa zile incidences ambayo nilikutana nazo pale Tanzania, shetani alikuwa amepanga kuondoa maisha yangu, lakini Yesu akafanya nini? Kuna siku moja nilikuwa nikifikiria mwenyewe, if it were not for Christ, hiyo inamaanisha kwamba singekuwa naishi leo. Unajua mara nyingi watu husikia ya kwamba Yesu analinda, but they've never seen it. Mimi nakumbuka the whole, I think it was once in nominal, ndio niliona Yesu saving me, kwa sababu nilipata ajali moja. It was very interesting na sikuumia kabisa. But then in this message nimeona several instances ya mkono ya Mwenyezi Mungu ukifanya nini? Yeah. Na hata watumishi wenzangu wanaweza kueleza several instances ya mkono wa Bwana preserving their lives. Tunapoomba, tuombe kabisa kwa uaminifu. Tuombe na seriousness. Unajua watu wengi wamezoea maombi ya kikawaida tu. Lakini this message inataka uweke gia nyingine katika maisha yako ya kiroho. Kwa sababu hii message shetani ameweka gia nyingine ya opposition. Hiyo inamaanisha kwamba maombi yako pia lazima uweke gia nyingine. Your devotional life should be a serious one. Nilikuwa naongea na mtumishi Bia akaniambia siku hizi we pray nearly every hour. Kwa sababu siku moja simu zilianza kupotea tu. Unaweka simu kwa nyumba na una lock milango, lakini simu inafanya nini? Yeah. Ikabidi kabisa waweke maombi.
Kwa sababu hizo ni vituko vya ajabu. Na ningependa niwaambie kwamba kwa wale ambao watakuwa waaminifu katika hii message, you must expect ya kwamba vita ya shetani dhidi yako itakuwa high grade. There was a time mzee mmoja aliniambia kwamba ni kama shetani amehamia kwangu. Mimi nikacheka na nikafurahi kwa sababu watu wakirealize ya kwamba shetani amehamia kwake, ndio wanaanza kufanya nini? Kuomba. Watu huwa wana joke na wanakosa kuomba wakati shetani amekaa mbali. Nakumbuka tukifanya maombi na kanisa la Mau Summit, niliwaambia kwamba mkicheza, Mungu atamruhusu shetani akuja awakalie vibaya ili mumkimbilie yeye. The Lord has very many ways of arousing his people. Mungu ako na njia nyingi sana ya kuamsha watu wake. And one of them ni kumruhusu shetani afanye kazi yake. Wakati Israeli ilianza kuasi, Mungu aliruhusu Nebukadneza na jeshi la Babeli likuje liwateke nyara watu wa wapi? Yerusalemu. That is how God works. Na si vizuri. When the devil is allowed to work, anaweza kukupiga na ugonjwa hujaona. Anaweza gonjesha watoto wako na hata anaweza chukua uhai in your family. Never think that the devil jokes akiamka kufanya kazi. Pray fervently for yourself and for your family, hasa kwa wale ambao hawajaokoka. Wengi hapa wanajua ya kwamba they have suffered so much in the hands of the unconverted in their families. Pray for them. Mungu ako na njia ya kuwaongelesha. I remember during the week of prayer, tulimwombea chifu wa eneo letu because alikuwa ni mtu anatuchukia sana. And we took the matter to God. We had no other place. Hatukuwa na mtu mwingine wa kuchukulia hiyo kesi. Tukasema hii kesi tunaweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukaanza maombi. By Wednesday, it was when? Wednesday. It was on Thursday morning. Chifu akajikuta ametembea tembea hadi kwa mtumishi B akiwa na furaha sana. Kamsalimia, wakakunywa uji, wakakula miwa. Na akamwambia mtumishi, kwa kweli mimi sioni uadui kati yangu na wewe ama nyinyi. And that one was a person angekutana na mtumishi kwa barabara, anahakikisha kabisa amepita the extreme end ili mtumishi aingie mtaro. That was how alikuwa na chuki against us. Lakini tulipopiga magoti vizuri, Mungu akamtembelea na akafanya nini moyo? Akambadili moyo. Kwa wale ambao you have no power to change, God has the power to do what? Yeah. Kwa wale ambao wanaweza kuwa maadui wako sugu, if you pray fervently, hiyo uadui utafanya nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe ameahidi ya kwamba ako na uwezo ya kuwafanya wale ambao ni maadui wako waishi amani na nani? Yeah. Yaani hata kama unaona mtoto wako kabisa huyu ni beyond, umeongelesha, it doesn't work. Take the case to who? Yeah.
The Spirit of God haijuangi, haijui mtu ambayo ni mawe. No, the Spirit of God works of every human element. Yaani hata kama wewe unajua hapa haiwezi, the Lord can do it. Kama alimbadilisha Paulo ambaye alikuwa muuaji, kuna mtu kweli atashindwa? Mungu ako na njia zinazopita 1000 ya kuwabadili wa dhambi. Lakini ukweli ni kwamba if we play around, tukue sure ya kwamba shetani naye hachezi. Tukicheza shetani afanye nini? Na atatuweka pahali pabaya. I have seen people ambayo wamemruhusu tu shetani kidogo apenye tu kidogo, na Ukristo yao imeenda hivyo. Never allow the devil to play with your spirituality. Na kama umeamua ni hii safari ya kuwa mwana matengenezo, amua na moyo wako wote na uwe mwaminifu na moyo wako wote. Saa hizi we are not dealing with a question of whether what we believe is right or wrong. We know that whatever we believe is what? Right. And we need to be faithful in it. Na Mungu has been very faithful to us kwa sababu ametuonyesha through very many evidences ya kwamba yuko pamoja nasi. Yesu ametudhihirishia ya kwamba yuko pamoja nasi. Najua kuna watu kanisani wamekaa kanisani but they don't have even one evidence ya kwamba wanaona ya kwamba Yesu yuko pamoja na wao. But for us we have several evidences ya kwamba Yesu yuko pamoja na sisi. That is what the Spirit of God inspired me kuweza kusema siku ya leo. So ni ombi langu ya kwamba muendelee kuiombea kanisa, kuombea washiriki wote na kuwaombea viongozi. Na ninaomba pia Mungu aweze kuwasaidia nyinyi nyote. Tuombe. Bwana, tunakushukuru sana kwa maana umezungumza pamoja na kanisa lako. Tunakushukuru kwa ushuhuda ambayo umeniwezesha kunena. Na tunakushukuru pia kwa yote ambayo umeweza kumtendea mtumishi wako B na ambayo umeweza kuwatendea watumishi wako siku zote za maisha yao. Tunakuomba usimame pamoja nasi na uendelee kutenda mema, kwa maana ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.